Hali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na moja kati ya mada nzito sana. Mada hii inamuhusu Hamisa mwana wa Mobeto. Moja kati ya mwanaharakati wa mitandao amekuja akaanzisha mada hii. Aliposti picha ya Hamisa Mobeto, akaposti picha ya Diamond Platnumz, akaposti picha ya MAJIZZO. Baada ya kuposti picha hizo tatu, mwanaharakati huyu alikuja akauliza swali kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kuhusu Hamisa Mobeto. Alikuja akauliza swali na kuandika maelezo marefu kidogo ambayo tutayanukuu na kumsikiliza mwanaharakati huyu anazungumza nini, amekuja na kitu gani kuhusu mwanadada huyu mlimbwende kabisa ambaye ni Hamisa mwana wa Mobeto. Mwanaharakati huyu alikuja akasema kwamba unafikiria ni kwa nini Hamisa Mobeto haolewi ila anazalishwa tu? Je, ulishawahi kukaa na kulifikiria hilo? Basi mwanaharakati huyu amekuja na ameibuka na hili, lakini hakuishia hapo, akaendelea kwa kusema ya kwamba unadhani ni kwa nini wapo tayari kuzaa naye lakini hawapo tayari kumuoa? Unafikiria ni kwa nini Hamisa Mobeto wanaume wengi sana wapo tayari kuzaa naye na hawapo tayari kumuoa? Lakini akaendelea kwa kuandika hivi: Hamisa ni mwanamke mzuri sana, ameelimika, ni maarufu, pesa ya matumizi madogo madogo na ya hapa na pale anayo, lakini kwa nini wanaume hawataki kumuoa? Lakini kwa nini wanaume hawataki kumuoa? Moja ya ujumbe ambao mdau huyu ameendelea kuandika, lakini hakuishia hapo, akamalizia kwa kusema kwamba yani mwanaume yupo tayari amkatie tiketi ya ndege ampeleke Dubai, Paris, kula bata tu, lakini likija swala la kumwoa kila mtu anakaa pembeni. Unadhani ni kwa nini? Unafikiria ni kwa nini? Moja kati ya mdau na mwanaharakati mmoja ambaye amekuja akaanzisha mada hiyo anauliza mashabiki, unafikiria ni kwa nini Hamisa Mobeto wanaume wapo tayari kumfanyia vitu vikubwa sana, lakini likija swala la kumwoa kila mwanaume anakaa kando. Unafikiria ni kwa nini? Kisha akatuachia swali hilo. Ndio maana nimekwambia ni moja kati ya mada nzito sana. Lakini mashabiki hawa kupitia ukurasa huu wa mwanadada mwanaharakati huyu alikuja wakaandika maoni yao kuhusiana na hiki ambacho amekiandika mwanadada huyu. Huyu hapa akaja akasema kwamba sababu kubwa ni Mungu bado hajamkutanisha na mume wake wa maisha yake. Sababu kubwa unaambiwa ni kwamba Mwenyezi Mungu hajaamua kumkutanisha na mwanaume wa maisha yake. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba binadamu watu wa ovyo sana. Yaani umekaa na kuandika huu upuuzi kabisa. Kuna muda jiepusheni na laana na chuki. Hivi kuolewa ni jambo la lazima sana? Mbona Watanzania wengi ni wajinga sana ise? Oh, Watanzania wengi ni wajinga sana ise. Tunaamini katika kuolewa. Ndio maana ndoa nyingi watu wanapitia magumu. Watu wamekaa tu mpaka wanauawa kisa aonekane yupo katika ndoa. Msiaminishe watu kwamba ndoa ni lazima kama uhai. Dada mrembo ana mafanikio, ana watoto. Unadhani kuolewa ndio kila kitu? Yawezekana hataki. Watu kibao wapo katika ndoa wanataka kutoka kwenye, wanataka kutoka. Wewe unaona ambaye hajaolewa kama mkosaji. Shens type. Kuna walio katika ndoa hawana furaha wala Mungu, hawana furaha wala Mungu, na kuna ambao hawajaolewa wana furaha, mafanikio na wana furaha na mafanikio, wana Mungu pia. Toa upuuzi wako. Napenda haki, nipo tayari kusimamia haki, hata kama simjui mtu, acheni awe na amani. Mwamba huyu anapenda haki.
Yupo tayari kuisimamia haki. Kuolewa sio lazima. Ukute aliyeandika posti hii ni single mother, lakini jifunze kusifia ubarikiwe. Mbona hamjiulizi Hamisa katoka 0 to 0? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba kuolewa ni baraka toka kwa Mungu. Kuolewa ni baraka toka kwa Mungu, so sio kila mtu anapewa baraka hiyo. Unaambiwa kuolewa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, sio kila mtu anapewa baraka hiyo. Lakini unaambiwa kwamba kati ya zawadi kubwa ambayo Mungu alimpa mwanadamu ni kupata mke bora na kupata mume bora. Ni moja kati ya zawadi ambayo Mwenyezi Mungu alimpa kila mwanadamu. Leo kuolewa sio lazima na kuoa sio lazima. Lakini we jamani, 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 msaada kidogo. Na mimi nimejiuliza hilo. Hivi inakuweje mtu anaweza akaspendi naye, lakini likija swala la ndoa mtu anachikichia, anaishia kusikojulikana. Oh, nishawahi kujiuliza hilo. Ishatokea mara kadhaa sana kwa Hamisa Mobetto. Kama wewe ni mfuatiliaji wa Hamisa Mobetto, ni moja kati ya watu ambao wamehangaika sana kwenye mahusiano, moja kati ya wanawake ambao hawatulii kwenye mahusiano yao. Hebu tia maoni yako hapo chini, sub channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.